Shoga zangu ninyi acheni tu. Yaani hapa nipo kwanza naugulia maumivu hatari.
Umekutana na saizi sio yako.
Msinicheke jamani, msinicheke mwenzenu. Yaani kwanza hapa nipo kwanza,
Shogangu sio kwa baba lile.
Yeah.
Baba lote lile shogangu huko kuko salama kweli uko chini?
Kalizoesha huyu.
Eh?
Hujachanika. Kupo sawa kweli?
yaani siko sawa kabisa. Yaani hapa nilipo
Ya yote 9 10 ni kwamba mchango wetu vipi bwana?
yaani hapa hajaniachia hata 100.
Yaani yote ile afu hajakuacha tamia afu bado amekuumiza.
Yaani ameniumia hata la 100 ya panado ile hapa nipo hapa sina.
Ela ya sabuni je?
Kwa tena sabuni ya kufulia chupi una.
Sina, yaani sina chochote, yaani kama kanikopa vile. Lakini
Mungu.
Kwa hiyo sisi mchango wetu tunakuwaje? Hapo huwezi kupata tena mteja mwingine.
Kwa staili hiyo.
Au unaendelea na kazi? Mchango wetu unakuwaje?
mchango wenu nitawalipa shoga zangu, nitawalipa.
Lini?
Lini sisi tunataka hela yetu?
Lini utaturipa?
Yaani ukamzoesha jibaba lote lile.
Maana tambua kwamba sisi hatuna kazi nyingine zaidi ya hii. Upo.
Jibaba lote lile. Mimi nikilionaga mwenzio nalikimbiaga.
Shoga toa tu hela, maana sio kwa lile libaba lilivyojazia. Uone alivyokuja tu sisi wenyewe tukanywea kama pilitoni. Haujatuona?
Shoga yetu mpaka tunakuonea uko hapo unaenda kulala au vipi?
Hatari sana.
Watu kuelewi.
Yaani hapa hata sielewi.
Endelea bwana na kazi. Unajikaza na nini?
Kamwagie ndimu patarudi.
Naona mpoza mwenzio.
Yaani jamani, shoga zangu bado kimepona kucheka.
Hapo tena ukamwagika kwenye feni likupepee shoga wewe.
Kamwagie ndimu, mimi nafundisha dawa. Hapo tumetoka kufanya. Umeumia, chukua ndimu mwagie, inarudi inanyoa, inarudi vile vile, kazi inaendelea.
Aweke ndimu ya unga.
Tunachotaka sisi ni hela, ila hatutaki mambo meusi. Si unatuelewa?
Eka ndimu ya unga.
Na sisi unatuelewa.
Shoga wewe. Wewe hapo cha msingi kajitibie shoga yangu, uje urudi hapo fanye kazi tugee hela yetu. Sisi hatutaki mambo ya kukopa sasa hivi.
Maana hii ndo kazi ulitaka, kwa kama ulitaka mama.
Umemzoesha yule bwana wako yule.
Hivi shoga vile lile liwana uliokotea wapi?
Kila akija anakukopa.
Nimenakuta mtaani huko.
Ukuliogopa kwanza maana lilivyokuwa kubwa.
Limejaa hili nakwambia. Yaani kama mimi tunatoka watatu shoga yangu.
Tembo.
Hili. Kama umekutana na ngunga.
Au kwa sababu ule upo yake ndio unakuchanganya.
Dada.
Wewe acha tu.
Ila
Yaani kinacho hata la sabuni haijakupa shoga yangu. Kama unajua unaoga nini?
shoga yangu inaonekana show ipo paka kwa staili hiyo. Unaonaje mama?
Hilo ndonga shoga yangu. Yaani hata nikikupa hela lake chungu.
Au shoga yangu palikuwa pamebana.
Dada. Hasa kwa hiyo miviringisho kama samaki ulikopo unaifanya au ndio hivyo tunakabidi ugande? Itabidi ujikunje mtoto ujipindi.
Nigande kwanza.
Inaonekana aliganda.
Umeganda.
Maana ukiganda shoga yangu unaumizwa wewe. Kazi kazi. Akikamba katika meno naempa mauno.
Hapo
Tena katika mauno umeganda kaa gogo.
usiniambie ndio ile staili ya saba. Amekuweza shoga wewe, amekuweza.
Tulia. Tulia. Mapato yako wapi? Makusanyo yako wapi? Unayo una? Unayo una? Nakuuliza.
Sina.
Mi ndo naitwa Selemani we. We Selemani we. We Selemani we. Ndo mimi. Nataka makusanyo. Yako wapi makusanyo? 700. Selemani unampa 700. Kuuza kote pale. Umeuza 700 kumbe. Potea. Potea. Huyu demu mbwa eh.
700. Mimi hapa 700, 700, 700 nakula nini? Naacha nini mimi hapa? Tokea asubuhi unauza 700. Kweli sasa hivi kila kazi ngumu.
Alo kaka, kuna mtu mimi ananionea sana, yaani akiniona njiani ananikaba, ananipiga, ananilazimisha kimapenzi, mi simtaki. Akiniona sehemu nyingine ananiburuza, yaani akiniona popote pale mi ananiumiza, ananipiga bila sababu yoyote. Mi nikimwambia mi simtaki, ananilazimisha kimapenzi. Anaitwa Selemani, mi simuhitaji kabisa. Yani sema tu ndio hivyo, kakangu anani mnene mnene. Ndio siku nyingine anakuja gari hapa ninapokaa, akinikuta na marafiki zangu ananinyanyua kilazima, hata kama ni Kigoma, anawatishia hadi marafiki zangu. Yaani ananifanya chochote kile anachotaka yeye, yaani anasema anaweza kunifanya chochote kile anachotaka yeye, chochote kile. Kwa hiyo kakaangu, mimi naomba unisaidie, maana atakuja kuniua, ataniumiza, maana kila siku mimi ananiumiza yeye tu.
Nakuja.
Oya.
Vipi blaza?
Kisosadu.
Mimi
Toa kisosadu babu. Changamka.
simu ni ya dada yangu ameniambia ni hewani.
Dada yako yupo?
Dada yangu Janeti.
Unapita tu mitaani tu mchana mchana, unapita tu mchana mchana.
Kisosado changu bro nimewekwa hewani tu.
Mfuniko wa nyuma uko wapi?
Ndio maana nimekwambia
Mfuniko wa nyuma uko wapi?
nimeweka hewani kaka hichi kisimu.
Unatumia kisosadu bila mfuniko wa nyuma. Una akili?
Ndio nimeweka hewani na dada yangu.
Kinapiga hiki. Nitajie namba ya dadako.
0672 23 88 81. Namba ya dada.
Dada yako ameolewa?
Ana mume wake.
Hata mbona namba yenyewe haipatikani?
Natakiwa ameweka simu chaji blaza.
Unanibania mimi dada yako wewe? Yaani kwenye maisha yangu hakuna kitu sikipendi kama kukosa demu yani. Mimi dada yako namtaka pia. Napenda mademu. Napenda mademu. Haya, potea. Potea. Nimekwambia potea, ukiambiwa potea unapotea kana kisosadu hiki hapa. Namuuzia nani? Namuuzia nani hiki? Hata buku mtu anunui hiki hapa hiki. Unanigea namba aje nileta mimi? No, naomba namba ya dada yako, unanipa namba ya generator.